Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Sana kuona msanii kutoka Pwani, ni msanii wa kike. Ukipenda unaweza kumuita Malkia wa Pwani, sijui kama jina ama taji linamstahili. Unahisi kwamba taji linakustahili kuitwa Malkia?
Kabisa, kabisa.
Nipatie sababu tatu ambazo zinakufanya wewe uwe Malkia wa Pwani.
Kwanza kabisa na kipaji. Pili kabisa, malkia lazima awe mrembo. Naamini urembo nilipewa. Na nina uwezo wa kuwakilisha pwani.
Aha. Uwezo kwa kuimba.
Wa kuimba, kwa kuwakilisha pwani dunia nzima, si Kenya peke yake.
Okay. Alright.
Dunia nzima.
So Sis P, jitambulishe kwa msikilizaji. Sis P ndo nani?
Sis P ni msanii wa kike, natokea pande za pwani. Majina yangu kamili najulikana kama Penina Joan.
Jina Sis P lilitokea wapi?
Sis P naweza sema nilipewa nikiwa skuli, but in real sense Sis P ni mwanadada anayewakilisha wanadada wengine katika jamii. Yani Sis P is a representation of the girl child, of the sister. Yeah, I believe I'm a sister to somebody out there.
Aha.
So that is why I'm Sis P.
Okay.
Yeah.
Pwani ni kubwa sana. Ukizungumzia pwani, unatokea pwani sehemu gani? Una represent maeneo gani?
Mimi nimelelewa mtaa wa Shanzu. So natokea mitaa ya Shanzu kwa Mombasa.
Aha.
Yeah.
Alright, katika mziki wako najua kwamba ndio itakuwa ni gumzo, na leo hii sio itakuwa ni fursa nzuri ya wewe kuweza kuzungumzia mziki wako, kuwasilisha mziki wako kwa umma na watu wengi ambao wanakusikiliza.
Yeah.
Labda kwa ufupi tu unaweza zungumzia nini kuhusiana na the music that you do?
First of all, I started my music way back in 2011. Kama bado niko najaribu, yani najaribu. Lakini baada ya kufanya kibao cha Tabasamu, Msupa, sasa hapo ndio watu wakanikubali zaidi walivyoona bidii zangu.
Aha. Aha.
Yeah, so mziki wangu naofanya mimi, style yangu naita New School Chakacha.
New school chakacha.
New School Chakacha.
Alright.
So ina mahadhi ya kipwani, pia ina mahadhi ya western kidogo, at least kila mtu anaweza elewa.
Ukisema western unamaanisha
Uko nje, yani tuseme dunia magharibi, no, magharibi mwa uko uzunguni uzunguni kidogo, R&B nachanganya.
magharibi mwa Kenya? Aha.
So nachanganya chakacha chakacha kidogo na nachanganya na R&B.
Okay.
So I call my music Afro pop and Afro fusion, Afro house, new school chakacha.
Okay. Okay. That's what's up mtu wangu. Jina ni Sis P, ndo mgeni wangu katika Mambo Mseto. Brace yourself for more. Ana mengi sana ya kupatia muziki mtamu ambao atakuwa anakuburudisha nao, na pia kuna mengi ambayo unafaa kuyajua kutoka kwa Sis P, Malkia toka Pwani. Madoido ndo hiyo hapo imetoka mtu wangu. Kwenye hiyo video kama umecheki yani utakuta Diamond pia ameuza sura katika hiyo video. Na mbali na hapo utakuwa unaitazama kwenye Mseto East Africa ambapo tunakupatia video za wasanii wa Afrika Mashariki. Sis P pia na kazi yake mpya ambao aliitambulisha jana, na pia video utakuwa unaicheki kwenye Mseto East Africa. Once again karibu Sis P, mafans wengi
Asante sana.
mafans wako wengi sana walikuwa na kiu ya kukusikiliza.
Nipo tena kwa sana.
Alright, so ushatuzungumzia, ushatueleza kidogo kuhusiana na aina ya muziki ambao unaufanya na kwamba wewe ni malkia wa Pwani na uko na vigezo vyote vya kufanya kuwa malkia wa Pwani.
Yeah. Yeah.
Najua muziki wako umeanza mbali. Ulitanguliza ngoma fulani hivi ambayo ulikuja hapo ukaifanyia uzinduzi, kwa inaitwa Msupa.
Super.
Alright, how has it been tokea safari yako ianze mpaka hapa ulipofika?
So tokea safari yangu ianze, Tabasamu mwanzo ndo kilinitambulisha pwani, kibao cha Tabasamu, wapwani wakanikubali. Baada ya Tabasamu nikawapatia Msupa ambao nilimshirikisha mwenzangu, julikana kama Nick Mumba. So after Msupa nilikuja kukatokea changamoto kidogo mbili tatu, nikanyamaza kidogo. So nika strategize nitarudi vipi kama Sis P. So baada ya kukaa chini na nikaja nikapata yani kitu kipya, yani nikapata record label mpya ambao ni A Million Vision.
Aha.
Ikaja ikanichukua ikaniambia sasa wewe umenyamaza sana, unafaa urudi kwenye game. Ndo nikaingia studio nikarecord Bonge la Bwana.
Okay.
Yeah.
Ukisema kuhusiana na changamoto unamaanisha changamoto gani? Wewe ni msanii wa kike.
Yeah.
Gani ambazo ulizipitia?
Changamoto kubwa sana ambayo nilipitia, yani mimi kama Sis P, ambayo ilinifanya nikatulia kimziki, nilikosana na producer wangu.
Rabizo.
Yes.
Rabizo.
Yes, Rabizo.
Kitu gani kilitokea?
Tulitofautiana tu, yani kulikuwa na issues mingi sana sana kimziki. So tukaja tukatofautiana. Nikaja nikamwambia, akaniambia kama ni hivyo then basi wewe Jipange. Kwa sababu zile tofauti tulikuwa nazo zile za kiundani, yani personal differences, yeah. So ikabidi hatungeweza kufanya kazi pamoja. Na ikabidi sasa pia mimi nitafute vile nitasonga mbele, sababu mziki lazima uendelee.
Ukisema personal differences kidogo unanitia wasiwasi kwa sababu muziki ni kazi, alafu producer yako ukisema kwamba mna kitu personal kidogo unasababishia watu maswali.
Yeah.
Unamaanisha personal differences kivipi sasa?
No, you know, people have different ideologies.
Kwani mlikuwa ngoja, kwani ulikuwa na uhusiano naye kimapenzi au?
Singependa kuongelea hilo kwa sasa, sababu siko hapo kwa sababu ya hilo. Ila tu yani, let's say alikuwa anadhani ananimiliki sana. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa msanii.
Si ni manager?
Yeah, so yeah, alikuwa ananisimamia ndio, lakini kuna mipaka.
Si alikuwa anakusimamia?
So mipaka alikuwa anataka kuivuka, alafu mimi sikupenda.
Okay.
Yeah, ndo hapo kukakuwa na ish ish kidogo.
Alright.
Kabidi
Okay, tuachane na hilo kwa sababu naamini ya kwamba Rabizo bado ni producer mzuri na labda pia angependa labda kuweka peace na wewe na anakutakia mema kwa sababu kiukweli ni kwamba sasa hivi umegrow pia kimziki na umekuja na content moja nzuri sana.
yeah. Yeah. Kweli.
But before tusogee sana, ningependa uitambulishe hii ngoma yako ambayo ulifanya na Nick Mumba, kazi yako fulani ambayo ilikuja hapa ikachangamsha sana.
Yeah. Ikachangamsha, eh? Ulivombika msupa, mwendo wa maringo msupa, ndio maana nakuwinda winda. Yeah, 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 handsome na kuona wanifuata fuata kila napokwenda handsome. Hey, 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 hey.
Ya Msupa ndo kazi mazee kutoka kwa Sis P na Nick Mumba katika Mambo Mseto round ya tatu hapa, ambapo unapata burudani, unapata uhondo, unapata kusikia kutoka kwa mwanadada ambaye anatokea Pwani, ana represent Pwani, ana uwezo mkubwa sana na ngoma yake mpya ndio gumzo. Nakwambia hii hapa ni kazi ambayo najua kwamba itagusa watu wengi sana. Stand by. Mziki ndo kila kitu wazee katika tukizungumzia mziki wa kizazi kipya, yani unatoa ajira kwa watu wengi sana. Huyu ni mwanadada na kama unavyojua ni kwamba anajituma katika kazi ya mziki ili aweze kupata riziki. Mimi naomba nikuulize swali, mziki unakutengenezea hela?
Aha. Kweli mziki unanipa hela. Hujaanza kunilipa ile vizuri sana, lakini naweza sema nashukuru. Kile kidogo nachopata kwa mziki kinaweza kinanilisha, kinanivisha, kinanisomesha pia.
Okay. Aha. Kinakusomesha?
Yeah.
Unasomea taaluma gani?
Nasomea wanahabari kama wewe.
Eti kutokana na mziki unafanya kazi ya mziki, unapata hela, unaingia darasani.
Yeah, naingia skuli. So sasa hii nikiwa niko hustle mbio mbio, ile kidogo nikipata na tupa kwa account ya school fees.
Aha. Aha, that is really great.
Yeah.
Apart from hiyo unasema kwamba mziki haujakulipa vizuri, inamaanisha kwamba lazima ujitume zaidi.
Yeah, haujani nijitume zaidi, yani ndo watu wazidi kunikubali zaidi, sasa ndo hizo kazi zije.
Aha.
Yeah.
Business idea yako huwa ni gani?
Music wise ama generally, mimi napenda sana kazi za hoteli.
Generally. Yeah.
Yani kabla nianze, nilivyotoka shule hivi nilifanya kazi hotelini.
Eti ulikuwa fanyaje?
Yeah. Nilikuwa nafanya kama catress.
Ehe, waitress.
Yeah, niliwa kama no, jikoni kule catress, yani wako ni chakula nini hizo sasa.
Okay, caterer wale cateress, nimekusoma. Yeah. Aha.
So nikufanya ile kazi, yani nilikuja nilipenda sana.
Aha.
So nikawa najiambia mimi ndoto yangu nitakuja kufungua hoteli yangu wakati mmoja.
Okay.
Hiyo itakuwa ndo biashara yangu kubwa. So naomba mziki ukinilipa vizuri nitafungua bonga bonga la hoteli.
Aha, wewe ni mpishi, that means mpishi mzuri.
Yeah. Mimi ni mpishi, yani napenda jikoni sana. Yeah.
Aha, msosi gani ambao unaupika vizuri mpaka ukimpikia yoyote yule anajilamba, anatafuna mpaka ulimi akifikiri ni nyama?
Chapati.
Chapati.
Chapati zangu yani nakwambia ukizila wewe utasahau jiume kidole.
I say, noma sana. Huyo ndo Sis P wazee na kazi yake mpya ambayo inaitwa Bonge la Bwana, ambayo tutakuwa tunarudi kwa ajili ya kuweza kuizungumzia. Bonge la Bwana ni kitu ambacho ni kipya, na kama unavyojua ni kwamba ni ngoma ambayo unajua kwamba itaburudisha watu wengi sana siku hii ya leo. So jiandae kuweza kupata mahadi ya kipwani katika raundi ya tatu ya Mambo Mseto. Raundi ya tatu na ya mwisho ya Mambo Mseto, mzazi niko live pamoja na Sis P toka Pwani, msanii ambaye ametoka mbali kimuziki, na kama unavyojua ni kwamba sasa hivi ametuambia kwamba yuko under new management, na new management ndio labda imemfanya akaja na ngoma mpya ambayo iko na style mpya ambayo ni nzuri sana. Alright, so hebu tueleze kwa ufupi kuhusiana na management yako mpya ama studio yako mpya ambayo unafanya kazi.
Studio yangu mpya inajulikana kama A Million Vision, A Million Records, sorry. A Million Records iko Mtwapa. Imekuwa ikimanage Nyota for some time. Watu wengi hawajajua hilo. Sio ndo studio ambayo imekuwa ikimtoa Nyota. Lakini kwa sasa wamenichukua mimi.
Okay.
Yeah, so wao ndio wanafanya kazi zangu za kimziki.
Aha.
Alafu pia A Million Vision iko na company ya kufanya videos, ndio imefanya video ya Bonge la Bwana.
Aha.
Yeah.
Okay. So Bonge la Bwana najua ni project ambayo lazima Itazua gumzo sana kwa sababu ni ngoma moja nzuri sana.
Yeah, asante.
Kwanza idea ya bonge la bwana kuanzia kwenye beat, yani ni kitu kimoja tofauti sana. Hebu tueleze kwa ufupi kwanza idea ya bonge la bwana ilitokea wapi?
Idea Bonge la Bwana ilitokana na, let's say, real life experience. Kile ambacho nilipitia mwenyewe, so nikaamua mbona nisiimbe? Inaweza kuwa kuna dada pale nje amepitia hali yangu. So mimi nikiimba labda pia itamgusa, atakuwa na ule na courage ya kusema acha pia mimi nijitoe niongee.
Uongee. Kwa hivyo uliimba kitu ambacho kinakuhusu.
Yeah.
Uliimba kuhusu bwana.
Niliimba kitu ambacho kinanihusu.
Kuna mtu ameuliza hapa, anaitwa Roda Mukhwana, anauliza Sis P, are you married or single?
No, I'm not married. I'm very single.
Aha.
And not even in a hurry.
Na unaimba kuhusu bonge la bwana. Anyway, tunarudi aweze kutueleza kiundani zaidi kwa nini kaamua kuimba kuhusiana na bonge la bwana, ngoma ya bonge la bwana inaimbia kuhusu nini na vitu gani ambavyo unaweza kujifunza kutoka kwake, na pia ni utamu ambao utakuwa unaupata katika raundi ya tatu, bonge la bwana, kazi ya Sis P. Muda sio mrefu, usiondoke.
Mwanaume ambaye anamjali mke wake. So kama wewe unamjali mkeo, unampenda vizuri, unamtunza vizuri, wewe ni bonge la bwana. Na pia kama wewe ni yule wa kumpiga mke wako ama mpenzi wako ama tu rafiki yako, unampiga, unammistreat, vitu kama hizo, wewe utaachwa mtaani.
Aha.
So ukiwa unamdekeza mkeo na ama mpenzi wako, utakuwa bonge la bibi, utakuwa bonge la bwana.
Okay, so bonge inamaanisha yani ni bonge, yani bonge bonge hivi nene?
No, si bonge kimwili. Si bonge kimwili, watu wanafaa watofautishe hivyo. Yaani hii ni lugha tu ya kisanaa.
Inamaanisha yani mtu, yani
Inamaanisha mtu ambaye anajua kutunza, anajua kupenda.
bonge la player, bonge la star, bonge la presenter, bonge la sijui nini.
Yeah, so kama wewe ni mzuri katika kitu unachokifanya, wewe ni bonge.
Bonge la msanii hapa. Sis P na bonge la bwana ndo kazi ambayo tunadondoka nayo mtu wangu katika raundi hii ya tatu na ya mwisho. Tunasema kwamba ndo kibao bomba katika raundi hii ya tatu. Sikia, umesikiaje? Nakwambia mimi naweza sema kwamba ni kazi nzuri, sijui kwa upande wako unaweza kusema namna gani, lakini natumai umeridhika kutoka kwa Sis P.
Yeah.
Najua kwamba amekufahamisha mambo kadhaa ambayo ulikuwa huyafahamu na pia labda utapata kujua vitu vingine vitatu. Napenda kujua kwanza, sasa hivi una plan kitu gani?
Kwa sasa ndio nimetoa ngoma mpya, lakini ningependa kuambia mafans wangu kuwa mara hii sirudi nyuma. Kama nilivyosema, sirudi nyuma hata kidogo. So ni kwenda mbele, kazi kwenda mbele. Baada ya Bonge la Bwana pia surprise nyingine itakuwa inakuja.
Itakuwa inakuja.
Yeah.
Kitu gani kinakufanya tuamini ama kitatufanya tuamini kwamba hautawahi kukaa kimya kama ulivyokaa kimya, yani utakuwa consistent katika hii sanaa?
Yaani nimejipanga. Kwa sasa nimejipanga. Na ninaweza sema this is a brand new Sis P.
Aha.
Yeah, I've rebranded sasa.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kinakupatia nguvu kuweza kujituma kila siku unapoamka?
Daily life experience na maombi. Yeah, mimi ni mtu wa maombi sana. Pia mamangu ananiombea sana. So nikishindwa kuomba, maombi yake hufanya kazi.
Aha. That's what's up mazee.
Yeah.
Inapendeza kuona kwamba unajiweka karibu sana na Mwenyezi Mungu na pia mzazi wako mamako.
Yeah.
Anyway, chukua nafasi mwambie neno la mwisho msikilizaji, shabiki yako.
Nasema sana asante sana kwa kunivumilia tangu Msupa nilipotea kidogo, na mmekuwa wavumilivu na mmenikubali pia nilivyorudi. Alafu pia ningependa kuomba kura zenu. Nimekuwa nominated katika Pwani Celebrity Awards. Na kunipigia kura ni rahisi tu, unatuma ujumbe 4J kwa nambari 21921, utakuwa umenivotia mimi Sis P. Na pia niko kwenye Facebook kama Sis P Queen, Twitter utanipata Sis P Kenya, Instagram utanipata Sis P Queen. Ukini Google Sis P utapata Bonge la Bwana, video ndio hiyo imeanguka. Naomba mtume request kwa Mambo Mseto, yani ikue ukaifanya ikawe anthem yako ukiwa nyumbani. Mtu kama anakusumbua mwambie wewe ni tese tu, Bonge la Bwana iko pale nje yaningojea. Alafu pia wasia kwa watu kule nje, tafadhali tunzeni wapenzi wenu, tunzeni watu ambao mnawathamini. Kama mtu anakupenda mrudishie lile penzi.
That's what's up.
Usimtese mwenzako, hujui nani ambaye anamngojea kule nje. So tujue thamani ya wapenzi wetu na wenzetu, hata familia zetu tuzitunze. Usije ukangoja kikaenda ukaanza kulia.
Asante kwa ujumbe mzuri kutoka kwa Sis P. Thank you so much kwa kuwa hapa. Mambo Mseto ndio hivi hapa tunakamilisha mtu wangu.
Asante sana.
Asante kwa wote waliochangia kwenye Twitter, SMS na simu pia. Kina Mary Hilda ambao wanasikiliza kutoka Middle East na wengine kibao ambao wanasikiliza all the way mpaka Marekani. Nasema salute sana. Hapa tuna support muziki wa Kenya kupenya na bila shaka tutaweza kupenyesha muziki kwa mbali tu. Na kuacha na brand new song kutoka kwa Sauti Sol inajulikana kama Isabella. Hii hapa hit.